Maisha ni gharama juu ya mambo mbalimbali sana ambayo yanatuzunguka katika jamii ambazo tunaishi nazo. Na watu ambao wamefanikiwa, inachotakiwa ufahamu ni kwamba ni wale ambao walithubutu ama walikuwa tayari kuchukua riski ya kuingia hizo gharama za maisha, na ndio maana mpaka leo wamejikuta wakifikia katika level fulani ya mafanikio na mpaka leo wanaenjoy. Lakini wimbi la watu wengi wamejikuta wakiwa katika hali ya chini sana kutokana na kukumbwa na ile hali ya uoga ambayo imewafanya washindwe kufika ama kutoka katika level moja ama kiwango kimoja cha mafanikio na kuelekea katika kiwango kingine cha mafanikio. Na inachotakiwa ufahamu ni kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe tayari kuingia katika hizi gharama ambazo nataka nikutajie. Ila kwa siku ya leo ningependa kukutajia gharama aina moja tu. Yes, nayo ni gharama juu ya mabadiliko ya mahusiano na watu. Ili uweze kufanikiwa, kama unavyojua katika maisha yetu tuna watu wa aina tofauti tofauti sana ambao tunashare nao ideas mbalimbali, tunaombana mashauri na mambo mengine kama hayo. Kwa mfano kuna marafiki, ndugu pamoja na jamaa. Inachotakiwa kufahamu na kutake action kuanzia sasa hivi ni kwamba inatakiwa uwe tayari kuingia gharama ya kuwapoteza ama kupoteza uhusiano na watu. Sio wote, ila baadhi ya watu. Kama unavyojua, kwa mfano marafiki, kuna marafiki wa aina kama mbili hivi. Kuna wale ambao wana support ama wanachangia ule mtazamo wako ama lile lengo lako ambalo labda unalifanya. Kwa mfano una lengo labda ama upo kwenye harakati za kuanzisha biashara fulani. Marafiki wazuri ni wale ambao wana support ama wanachangia lile wazo lako la biashara. Lakini marafiki wabaya ama marafiki ambao hawana mtazamo ni wale ambao wanaignore kile kitu ambacho labda unataka kukianzisha. So aina ya watu ama marafiki hawa ambao hawajui umuhimu wa lengo lako ndo marafiki ambao inatakiwa wapoteze. Hatuna namna kuwapoteza kwa sababu tunataka tufike katika level fulani ya mafanikio, na ndio maana ili ufanikiwe kuna vitu fulani lazima uachane navyo. Sio vyote la ambavyo unavipenda sasa hivi uende navyo ili uweze kufanikiwa, la hasha. Ili ufanikiwe lazima uwe tayari kuwapoteza baadhi ya marafiki ambao unahisi labda watakuwa ni vikwazo katika maisha yako. Nadhani utakuwa umenielewa. So kama unavyojua kuna mabadiliko ya aina mbalimbali sana, ila kwa siku ya leo ningependa kuishia hapo.